Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabado niko hapa katika ofisi za MEWA na hapa ubavuni mwangu niko na Sheikh Hassan Aljabari pamoja na Sheikh Salim Ali Almaawi, na wao ni miongoni mwa viongozi wa ofisi hii ya MEWA na wana habari mzito muhimu ambayo wataka kuwahabarisha. Kwa hivyo tuweni pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa sisi ni BOM na head of the library American Corner, tuko naye Biasha na Salim na mimi naitwa Hassan. Faida ya leo ni kwamba nataka kueleza ndugu zetu wote Mombasa kwamba tuna iftar tarehe 8 March mwezi wa 3 2025 na tarehe 8 Ramadhan 1446 Alhijra. Na hiyo siku hiyo insha Allah iftar ni ibada ya miaka kadhaa kwamba ilikuwa MEWA hatuna project ya iftar, tukasema acha tuanzishe kwa ajili kuna komiti mpya imejitolea au amechaguliwa kama new board of management. Ndio tumeingia sisi wapya na sana katika nini vyama vya community au projects za community yapendelewa sana kwamba kila miaka 5 wabadilike watu kidogo. Unajua saa nyingine watu huchoka kuendesha vyama hizi ambao kubwa kama MEWA, hata nyinginezo ambao kubwa kidogo, nataka watu wabadilike kila miaka 5, miaka 7, kuwa na board of management mpya. Hujui nani ana fikra gani, wengine watachoka, fikra zitamalizika, na kija watu wapya hubadilisha kidogo insha Allah. Ndio sasa sisi tunajitolea kidogo hapa, tuna project, tuna masharia kidogo kwamba katika iftar ni tupende watu waje Afra Hall siku hiyo, na pia kuna kadi zauzwa mapema, na mtu ambaye ataka kadi aweza kutupigia simu, kadi moja 1000, na itakuwa ume peke yao, hakuna wanawake. Hiyo tarehe 8 Ramadhan, tarehe 8 March. Zaidi kuna biashara hapa tatueleza project yetu ambao tumfika wapi au maki hizi gorofa zetu zote hizi kuna kazi gani hapa zaendelea hapa, kuna mambo gani yaendelea.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Biasha Sef, mimi ni mfanyikazi wa MEWA na I'm a program coordinator for education and American Corner Mombasa. Na inshallah Muslim Education Welfare Association MEWA ni shirika ambalo liko na project tatu ambazo our vision is to empower our community. Tuko na hospitali, tuko na MEWA Health and Harm Reduction Project, tuko na hii building ya MEWA Community Center inshallah. Na building hili lilibuniwa mwaka wa 2013 na malengo ni kwenda saba samawati, mbingu saba, twende ghorofa saba. Lakini inshallah toka na mwaka wa 2013 mpaka hivi sasa mwaka 2025, MEWA ilibarikiwa kupata ghorofa tatu, ambapo ya kwanza ni MEWA Library, ya pili ni MEWA Vocational Training Center na ya tatu ni NEP MEWA College of Professionals. Hizi zote ni katika jitihadi za umma pamoja na shirika la MEWA kuboresha project ambazo zinafaidisha umma wetu wote inshallah. Na malengo ya iftari ya mwaka huu ni kuchangisha pesa inshallah za kutuwezesha kupata ghorofa nyingine. Inshallah Mungu akipenda, hata kama tutapata pesa ya ghorofa moja ama mbili ama zote inshallah kwa uwezo wake wa Allah, ni juhudi yetu sisi kujitolea tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 Hapo Afra Hall inshallah, kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3:30 inshallah. Tujitolee, tuje tujumuike, na iftari hii ni ya wanaume peke yao, ambapo tunawakaribisha watu wote, Friends of Mewa, alumni of Mewa, community at large, na yoyote inshallah ambao ataweza kuja kujumuika kutoa sadaka yake ama donation zake kusaidia shirika la Mewa. Kwa hivyo twawaomba nyote inshallah, wale ambao wako hapa hapa inshallah, kuna kadi ambazo zinazungushwa na kadi zenyewe ziko, kuna za 1000, kuna za 2000. Yoyote inshallah mwenye tabaruku yake ambayo aweza kupitia ofisi zetu za Mewa, either Mewa Hospital, Mewa Library, Mewa Vocational Training Center, Mewa Rehab, Mewa Detoxification Mtange, Mewa Rehabilitation Center Mtopanga. Kadi zetu ziko sehemu zozote inshallah. Na yule mwenye tabaruku yake, mchango wake kokote, either uko Kenya, Nairobi, Malindi, Kilifi ama outside Kenya, tuko na paybill ya Mewa ya kulipa through M-Pesa account, na paybill yenyewe ni 95 50 50. Paybill number ni 98 50 50. Account number ni 0730 000 115. Inshallah, paybill ni 98 50 50. Account number ni 0730 000 115. Inshallah, tabaruk yenu, mchango wenu, chochote iwe ni sadaka tujaria inshallah, na hii iwe itakuwa ni lenye kusaidia projects zetu inshallah ambazo zinaweza kusaidia jamii kwa jumla. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo nitampatia Mr. Salim.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ni mengi mshasikia kwa ndugu yetu Sheikh Hassan Jabri na kwa ndugu yetu Biasha. Kwa hakika mimi ni kusisitiza tu kuhusu Mewa. Mewa ni jengo ambalo kwamba ni la umma, ambalo ni limejengwa kusaidia umma, na sisi tumejitolea pia kuhangaika nayo kwa sababu ni jambo la kheri, ni jambo ambalo kwamba linaleta umoja, linaleta watoto wetu especially youth wetu ambao sasa wanainukia. Ni mahali ambapo panawasaidia pakubwa sana. Hapa mnapopaona tumekaa hapa ni library ambayo Biasha ndio in charge. Ina facilities za kila aina, ina facilities za vitabu, ina facilities za internet, kuna laptops ambazo wanapewa wanafunzi free of charge hapa hapa kujiendeleza kiilmu. Na huwa sisi sana tunasisitiza watoto wa shule wawe wakija hapa wakifanya murajaa wao, wakistudy hapa ama wakiwa na research zao, hata university students wanaweza kuja hapa wakatumia hizi facilities ambazo ni bure, hakuna hata kulipishwa. Maana ni kuja wewe una register hapa kwa reception, utapewa ile maalumat, alafu unaweza kutumia vitabu vilivyoko hapa, unaweza kutumia pia internet ambayo ni free, ukafanya research zako, ukafanya study zako. Alafu juu ya hivyo kuna second floor ambayo ni vocational center. Hii vocational center hivi sasa ishaanza kusajili vijana ambao kwamba watasoma kazi za mikono kama fashion design, kuna refrigeration na electrician, alafu kuna hii saloon ambao siku hizi wanaita the beautician, ambao ni kozi ambayo wasichana wanafundishwa pamoja na henna. Kwa hivyo kuna mambo mengi hapa library, kuna hapa Mewa ambao tunataka watu watumie hizi facility. Kwa hivyo kama mtu anataka maalumati zaidi, kuna namba za simu anaweza kupiga, ama akaja akamwona Biasha hapa, atapewa information zote na details zake. Na hizi vocational centers zinawasaidia wale ambao kwamba hawakupata grade nzuri, wanaweza kujoin kwenye hizi college zetu ambazo wakapata kujielimisha Na wakajisaidia kimaisha maishani mwao. Na jambo lingine za zaidi napenda kuambia kuhusu hii iftar. Iftar ni kitu ambacho kilikuwako kitambo sana kikifanyika kila mwaka, ambao waendeshaji walikuwa ni watu ambao walikuwa wamebobea kimaendeleo yani, na wakaiendesha, lakini ilisimama kidogo kulingana na hali zilivyokuwa kuanzia wakati wa COVID na mpaka sasa ikawa haijarudi tena ile mambo ya iftar. Lakini sasa tumeona turegeshe tena iftar get together, kwa sababu ni jambo litatuleta pamoja, na pia katika kuiboresha zaidi Mewa ki details na kimambo ya kila aina. Kila mtu pengine ana information fulani anataka kuja kuzitoa. Kwa hiyo kwenye hiyo iftar basi tutapata kukutana, tukazungumza, tukabadilishana mawazo. Na pia kuhusu hiyo mambo ya kununua kadi, kadi zipo na kadi moja ni 1000. Ikiwa unataka, sisi tuko nazo, mimi niko nazo, Biasha hapa yuko nazo library. Na pia kama alivyosema Biasha, unaweza kupata ukija hapa Mewa Hospital ama juu unazipata, ama ukitupigia sisi simu pia tunaweza tukawasiliana tukawaletea inshallah. Kwa haya machache au mengi, ningemrudishia tena Biasha ape maelezo zaidi inshallah.
Alhamdulillah. Na madhumuni ya mchango huu kama nilivyosema awali ni kuongeza floor, another floor inshallah. Tuko na floor tatu na tungeomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate floor nyingine, na estimated cost yaweza ikachukua gharama ya milioni 5 inshallah. Kwa hivyo twaomba mchango yenu, mtuchangie kutumia M-Pesa account na paybill tulioitoa mwanzo, muje mununue kadi inshallah. Na vile vile wakati wa iftar tutapata kulearn more about Mewa achievements, about objectives, about tunataka kusikia kila mmoja ambaye ataweza kutupatia maoni yake na tuweze tufanye nao kazi pamoja inshallah.
Pia it's worth mentioning that kweli sisi tuko Mombasa, but the pay bill and the donations and the support, it can come from abroad also. Watu ambao wako America, wako USA, wako Canada, wako Europe, they can still contribute. Hata hizi kadi mtu aweza kuwa kutoa pesa za kadi mbili, tatu, nne, kisha tukawapa watu ambao hapa hawajiwezi kidogo, tukawapa kadi waje without paying, watu ambao wamesupport kutoka nje ya diaspora. So sio watu ambao wako Kenya peke yake. Hii pia we need the people abroad also to contribute in this community project. Na it's worth mentioning that kuna nursing school hapa. Watu wengi hawajui kwamba kuna nursing school ambayo you'll get certification ambayo utaendelea mpaka degree, but hapa lazima kuna mwanzo, you start with getting a certification. Na pia kuna computer training ambao mtu anaweza kuanza with certification kisha ukaendelea. Kuna mambo mengi mtu anaweza kujifundisha kisha akaendelea zaidi. Hata electrical engineering unaweza kuanza kidogo certification and then uendelea zaidi katika ma college zingine kubwa kubwa, au sisi pia tunaweza kuexpand hapa Mewa Community Center. So muhimu ni kwamba support ya community center ni community center inshallah, na kuna sort of new management and new faces. Tuangalie inshallah kuwe na mabadiliko inshallah. Na duniani lazima mtu ajitolee, si lazima mtu alipwe au apawe mshahara. It's voluntary in most cases. So we would like people to support Mewa and to come over here at the Mewa Center to see the place, see the building which is near the hospital. Hata siku hizi the hospital has changed also. Kuna department nyingi za hospitali zimefunguliwa na kuna doctors wengi sasa insha Allah, na mambo mazuri insha Allah, na tuwapenda watu wajitolee insha Allah. Hata kuna referrals waja hapa Mewa Hospital sasa kutoka hospitali nyingine kwa ajili kuna matibabu mapya, kuna mashini mapya zimefika hapa Mewa Hospital. Sasa kuna mambo mengi ambao watu hawajui inshallah, lakini nataka tuwajaribu sasa waje waone tofauti ya hospitali ya Mewa na pia na hii building ambao ina ghorofa Tatu na ground floor, maana ghorofa nne utasema ground floor na tatu juu, ghorofa nne na sita tufike saba. Sasa bado zibaki ngapi? Zibaki very few, ghorofa tatu. Inshallah tuanze kidogo kidogo, inshallah mwaka huu inshallah.
Naam, asante Sheikh Hassan. Kwa hivyo mimi ni kuwasisitiza tena tu mayouth wetu, mayouth ambao hivi sasa ndio wanaotegemewa zaidi kwa kuendeleza maisha. Tunawaomba mayouth wawe wakija sana MEWA, wakitujoin, wakitupa nguvu na kuwao, kwa sababu wao ndio viongozi wa mustakbal inshallah. Kwa hivyo tunawaomba sana mujishirikiane na sisi ili kuiboresha zaidi MEWA, na sisi membership za hapa pia ziko open, anybody can join anytime. Ni kuja tu kujisajili hapa MEWA, utapewa maelezo, unaweza ukawa member wa MEWA as a life membership. Kuna membership ambayo inakuwa ni life membership, waweza ukasajiliwa hapa, na hiyo itatusaidia sana sisi kuendelesha shughuli zetu za kielimu, shughuli zetu za kiafya. Kwa hivyo nawasihi sana, na pia tunataka kutoa shukurani zetu sana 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 kwa Sheikh Abu Shuraim. Kwa hakika Abu Shuraim tumemsumbua sana sana, kwa sababu yeye mashallah hivi tunavyokuambia yuko hapa, lakini pia ana shughuli nyingine ambayo hivi sasa ameacha mtu pale, lakini amesema maadamu ni shughuli ya MEWA, amesema hata naye aje achangie kiasi anachoweza. Alhamdulillah, tunamshukuru sana na tumwombea Mungu inshallah, Mungu amzidishie kwenye media yake izidi kuwa maarufu na iwe itakuwa yenye vifaa zaidi na aendelee zaidi na zaidi, kwa sababu wallahi kwa hakika tutaka tumshukuru sana sana, maanake yeye ni mtu anajitolea sana jamani. Wallahi Abu Shuraim kwa hakika nimempigia simu jana tu kamwambia bwana, sisi tuna shughuli kama hii, basi wallahi akanambia Salim, bila kuneno mimi nitakuja na nitawafanyia shughuli yenu inshallah. Basi kwa taufiki ya Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, atupe umoja, tushikamane, tuwe pamoja. Na sisi sote tumejitolea tu, kwa hakika ni mambo ya kujitolea kwa ajili ya umma. Kwa hivyo tunawaomba na watu zaidi wajitolee, watunge mkono kwenye jambo kama hili. Na hii iftari inayofanywa kwa sababu haijafanyika miaka mingi, kwa hivyo mwaka huu tunaifanya na Abu Shuraim pia tutakuwa naye, Mungu akipenda, tushamwalika rasmi kabisa. Yeye ndo atakuwapo hapo, media yake itakuwapo ambayo itakava programu yetu, na tutategemea mgeni wa heshima atakuwa ni waziri wa Aden Duale, ndio atakuwa waziri, ndio atakayekuwa mgeni wa heshima kwenye siku hiyo. Na pia waheshimiwa wetu wa kaunti ya Mombasa tunaomba wajitolee pia watuunge mkono kwa jambo kama hili, kuanzia gavana wetu Abdul Samad, wabunge wetu, seneta wetu Seneta Fakia ambaye pia ni memba wa wetu pia, na wenye biashara na matajiri wa Mombasa, tunawaomba sana sana mjitolee kwa vyovyote vile mtakavyoweza, ili tulitimize hili lengo letu. Na hili lengo ni kuwalenga vijana wetu. Hawa vijana wanainukia, mashallah. Juzi tulifanya event mbili ambazo zilikuwa very successfully kwa watoto wa form 4. Tulifanya career day ya wanafunzi, tukafanya after school program pia, tukaleta watu kuzungumza na wanafunzi, na Biasha pia akawaelezea zaidi, kuwapa maelezo ya maisha yao kuhusu maisha ya mustakbal wao. Kwa hivyo ni mambo mengi yanafanyika hapa MEWA, lakini sasa watu wengi hawajui, na lao mkichukua interest kujua zaidi mtapata faida kubwa na vijana wetu ambao kwa kuanzia primary na ambao wako universities, secondary school, ambazo watakuwa wakipata elimu. Hata tuko na tuitions ambazo tulianzisha za virtual ambazo huna haja kuja hapa wewe, sisi tulikuwa tuko online, ambao tuwaleta walimu wakajitolea wakawa wanafundisha form 4 karibu na mitihani, na mashallah ilikuwa program ili succeed sana. Hata shule zetu mara hii Zimeonyesha progress kubwa sana, si kama walivyofanya mwaka uliopita. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano, mayouth, wazee, vijana, ma business people, wanasiasa, tuweni pamoja na tuliendeleshe jambo hili. Ni kama hivi Babu Shuraim alivyoangazia library, hapa tumekaa ni library, najua hapo ni vocational center. Mashallah ni facilities, kuna hali ya hewa, environment ni nzuri, kuko kimya, mnaweza watoto wakakaa wakafanya studies zao kwa vizuri bila kusumbuliwa na mtu. Ikiwa nyumbani pengine hawana mahali pazuri pa kusoma, wanaweza kuja hapa wakakaa na wakafundishana wao kwa wao. Pia sengine kuna watu wanawasaidia hapa kuwafundisha. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano, ushirikiano, ushirikiano. Tafadhalini, na hii siku ya iftar mjitoleni kwa wengi, na kama mlivyoambiwa kwa iftar hii ni ya wanaume peke yake, si wanawake. Na kadi mimi niko nazo, Sheikh Hassan niko nazo, na hapa Mewa pia zipo. Kwa hivyo mtu anayetaka anaweza kutuwasiliana na sisi na tukamfikishia. Na kadi moja ni shilingi 1000. Kwa hivyo tunashukuru na tunamshukuru tena Abu Shuraim, tumechukua wakati wake zaidi, lakini alhamdulillah tunatarajia taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kwa bidii zetu na kwa mashirikiano yenu sote tutakuwa wenye kufanikiwa inshallah. Wabillahi taufiki, na tutamweka Abu Shuraim kidogo atupe kumalizia inshallah. Tafadhali Abu Shuraim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina la kusema isipokuwa tu ni kuzidi kuwashajiisha mandugu zetu. Mara kwa mara utasema ya kwamba yakisimama mambo kama haya ya kusaidia jamii, basi tusirudi nyuma na tuelewe ya kwamba pale unapotia mkono mfukoni na ukatoa shilingi moja kusaidia, basi elewa ya kwamba ile shilingi moja ni zawadi kubwa ambayo umeitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuikuta kesho. Na hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu atakuongezea. Na kwa nini asikuongezee? Na ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani, kila siku huwa kuna malaika wawili huwa wanashuka katika ardhi hii. Malaika hawa hushuka kufanya nini? Fayaqulu ahaduhuma, yule mmoja huwa akisema kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan, mpe yule mwenye kutoa, mwenye kusaidia, badala, mpe badala, bimaana akitoa 10 basi umpe badala. Wayaqul akhar, na malaika wa pili huwa naye akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mola mpe huyu mwenye kuziwia mali yake, anayo mali ya kusaidia, anayo pesa ya kusaidia, anao msaada wa kusaidia, lakini akawa hasaidii. Sasa Mwenyezi Mungu huwa akiambiwa na malaika, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumsikan, mpe huyu mwenye kuziwia, talafa, mali yake yale alonayo yatilifu, yaharibike, yani yawe hayana baraka, hata kama ako nayo yawe hayana baraka. Kwa hivyo ili tupate baraka, tubarikiwe katika mali yetu, ni sisi kila wakati panaposimama project ya kusaidia, basi tuwe wenye kusaidia. Almuhimu iwe ile project ni project ya kusaidia jamii katika mambo ya khairi. Ikiwa katika mambo ya shari, basi bila shaka tukisaidia tutakuwa sisi sasa tutapata madhambi na tutayafanya mali yetu yawe hayana baraka na mali yetu kutilifu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hapa ni kama mlivyoelezewa, ni kuwa kuna mfano mzuri, kuna mfano mzuri, si kuwa yani idara kama hii ya MEWA inaanza, bali inaendeleza. Tukiangalia hapa kuna maendeleo mengi, ambapo katika kipindi kilichopita niliwahi kutembezwa kuanzia chini mpaka juu, na tukaweza kuangazia mambo mengi. Hapa imezungumzwa kwa mdomo, lakini tushawahi kuangazia, na ni vile hatuna wakati, tungelikwenda tukatembea class baada ya klasi, flat baada ya flat, mkaona kwa macho yenu. Lakini kwa vile hatuna wakati na tayari katika kipindi kilichopita tuliweza kuyaangazia hayo, basi ni tuendeleeni kuungana mikono pamoja ili tuzidi kuboresha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.